Sheikh Abdulrazak ambaye bado ni mume wa Diva ameamua kumweka wazi mke wake wa pili ambaye alimuoa siku za hivi karibuni, and of course Mange Kimambi aliweza kuipublish hii habari before, lakini pia Sheikh Abdulrazak mwenyewe hajawahi kuzungumza kitu chochote, na leo bwana ameamua kumposti mke wake huyo mpya ama mke wake huyo mdogo, na anaonekana yuko proud sana na mkewe huyo. Huyu hapa mke mdogo. Kwa haraka haraka ukimwangalia mwanadada huyu ni aina ya wale wanadada kwa nje sisi tunavyoona ni aina ya wale wanadada ambao ni wife material. Ni aina ya wanadada ambao wanaweza kukaa nyumbani na kupika. Unajua kuna aina nyingi sana za wanawake. Sasa sijajua Sheikh Abdulrazak alijichanganya wapi, kwa sababu kitaalamu unaambiwa unapotaka mwanamke awe wife material akae jikoni na kupika, basi usahau kabisa swala la huyo mwanamke kuingiza kipato katika familia. Na utakapotaka mwanamke ambaye ataingiza kipato kwenye familia, for example Diva, basi sahau mwanamke huyo kukutekea wewe kama mfalme hapo nyumbani kwako. Sasa nadhani Sheikh Abdulrazak alikuwa hajaijua hii kanuni bado, and of course chaguo lake lilikuwa ni wife material na sio hustler wife. Kwa hiyo akajikuta anaingia katika ndoa na Diva, ambapo baadaye ikaja kuwa sokomoko kweli kweli kutokana na sintofahamu na kutokuelewana kwa mara kwa mara kwa wawili hao, yani Diva pamoja na Sheikh Abdulrazak. So kupitia ukurasa wake wa Instagram amemuwishi happy birthday huyu mwanadada, na hajaweka wazi kwa kusema kwamba huyu ndio mke wake, lakini ameandika kwamba halafu wote wananchi, mpango wa keki mezani umesababishwa na, akamtagi mtu wa keki. Lakini pia hapa ameandika low life, happy life, happy birthday to you tajiri yangu, au sio bana? Hiyo ndo caption ambayo Sheikh Abdulrazak ameiandika katika posti ambayo amemposti huyu ambaye anaaminika kuwa ni mke wake. Sasa comment za watu ndio zinakuja kutuvunja mbavu kabisa. Kuna huyu anasema kwamba Diva leo ataposti wazungu wake wa kugugo. Kuna huyu anasema kwamba bora huyu mzuri halafu sio mtoto wa mjini kule, kwa Gisere usirudi na jamani watu wana maneno jamani. Kuna huyu anasema na dini alibadili lakini wapi, ila wanaume Mungu anawaona. Comment ya mwisho hapa nitaisoma, anasema kwamba jamaa anavunga eti tajiri yangu, bado ana mpango wa kumdanganya Diva. So watu wengi wanaamini kwamba Diva amekuwa akidanganywa mara nyingi sana, yani kwa sababu hata mwanzo kuna kitu hapa Mange Kimambi amekiandika, so let me read that for you ili na wewe pia uweze kupata mwangaza kidogo. Mange aliposti picha hapa alafu akawa ameandika caption inayosomeka: nilipostigi mpaka picha zao za ndoa kwa app na kumwambia Miss Delulu kuwa jamaa anaishi na huyu binti kwenye hiyo nyumba yake mpya huko Masaki, lakini bidada hakuamini jamaa kama ameoa, sababu jamaa alimwambia sio ndoa ya kweli, lilikuwa ni tangazo tu, na shogangu akaamini na kurudi kwa jamaa na kuamini Mange ni muongo. Haya, leo binti amepostiwa. Binti tayari ni mjamzito, na by the way mtoto ni mdogo huyo, hata miaka 20 hana, na alisharudishwa kwao last month eti akajifunze kunawa ndo arudi kwa jamaa. I say, yani jamaa ni mnyanyasaji mno, hakuna rangi huyu binti hataona, na vile hana hata senti, anamtegemea mganga kila kitu, na kwao ni familia duni, kwao anaonekana akapata tajiri, atajuta huyu mtoto. Leo Luciana lazima apostiwe angalau hata vidole vya mguu. Hapa namzungumzia mzungu wa Diva ambaye watu wengine wanasema ni mzungu wa kugugo. So huyo ni Mange Kimambi ambaye ameandika hiyo caption hapo, lakini pia ameandika perception yake juu ama mtazamo wake pia juu ya maisha ambayo atakwenda kuishi huyu msichana ambaye hata miaka 20 hana, bado mdogo sana, huenda na miaka 18 ama 19 hapo, na akasema kwamba atakwenda kuteseka, kunyanyasika sana kwa sababu ya maisha ya huyu bwana Sheikh Abdulrazak. Nadhani wote mnafahamu background yake juu ya mahusiano. Ameshakuwa na mahusiano na Diva, lakini pia kuna mambo mengi tuliyasikia kipindi ambacho alikuwa anaanza mahusiano na Diva. Tulisikia vitu vingi sana, nadhani mnakumbuka. Kwa hiyo background ya Sheikh Abdulrazak mimi sitaki kuizungumzia kiukweli. I know you all know. Mimi najua hivyo, au sio bana? Kwenye kuzungumza yuko vizuri sana.
Heshima. Sisi wanaume wawili hapa tulivyo, hulka yetu, ili nikupende, cha kwanza ni heshima.
Okay, yuko vizuri sana katika kuzungumza, swala la kuongea yuko vizuri, na ndio maana hata Lamata ameweza kumchukua na kumweka katika tamthilia yake ya Jua Kali.
Lakini sasa katika upande wa utendaji, hapo ndipo kivumbi ambapo waga kinaanzia, kwa sababu anayoyazungumza ama kuwafundisha wanaume inaonekana kwamba yako tofauti na ambayo amekuwa akiyafanya, kutokana na baadhi ya wanawake ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano kuweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya tuone kwamba okay, so mwamba bwana anachokifanya na anachokizungumza havirandani kabisa. Lakini nini basi Diva anakifikiria ama anakizungumza mpaka wakati huu hapa ambao taarifa hii imeshazagaa kwenye mitandao ya kijamii tangu jana. Kwenye ukurasa wa Diva sasa ukiingia this time nadhani utakuta Diva jinsi alivyokuwa matured this time, kwa sababu tumezoea kuona Diva akiwa anajibu kila kitu ambacho kinamhusu kuhusiana na Sheikh Abdulrazak, lakini this time unaona posti zake ni posti za matangazo ya kibiashara tu, hajataka kutoa airtime kwa namna yoyote ile. Of course amejiposti yeye mwenyewe 17 hours ago, lakini hajazungumza chochote wala kuweka chochote katika Insta story yake. Hii inamaanisha kwamba sasa hivi Diva amejipata na amekubali yote na ameamua sasa. Unajua hili swala la kumwacha mtu aende sometimes waga linakuwaga gumu, hata kama huyo mtu ni mtu akiwaki kweli kweli, lakini sasa wewe ushamzoea, umeshakaa naye, ulishaweka akili yako yote kwake, na kuwaga sio rahisi kuchomoka tu ile ghafla. So Diva naye hiki kitu amekipitia, lakini nadhani time waga inaponya sana. Kwa hiyo kutokana na muda ambao amekuwa akiishi peke yake peke yake, umeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana Diva kuweza kujijua yeye ni nani na kuhakikisha anaishi maisha yake kwa furaha na amani pasina kuwa na mwingiliano wa mtu wa aina yoyote ile kwenye maisha yake kuja kumsumbua sumbua. So this time Diva kajipata bana.
Expensive life, levels baby. You know, guys, weekend imekwisha. Ilikuwa ndefu, kulikuwa na Simba Day na kulikuwa na Yanga Day. Mimi ni da Young Africans by nature. Mimi ni shabiki au mwana Yanga halisi.
Okay, so mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho amekizungumza Diva katika ukurasa wake wa Instagram. Binafsi mimi nipende sana kumpongeza Diva kwa hatua ambayo amefikia sasa hivi, kwa jinsi ambavyo amekuwa amekomaa kiakili kwenye upande wa mahusiano, jinsi ambavyo moyo wake ushakuwa mgumu kama chuma. Karibu chamani Diva, karibu kwenye chama cha watu wenye roho ngumu, kwa sababu haya maisha bana, ukiongozwa sana na hisia utajikuta unaangukia pua kila siku, lakini kama utaongozwa na akili basi itakuwa ni rahisi sana kwako kuweza kusurvive na kuishi vizuri kwa amani bila kupelekeshwa na mtu wa aina yoyote. Yani utajipa kipaumbele wewe mwenyewe, utafanya mambo yako kwa kujiangalia zaidi kuliko kumwangalia mtu mwingine ambaye mwisho wa siku anakuja kuwa mwiba kwenye maisha yako. So congratulations to Diva, na mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema, lakini make sure unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye.